Ni nani asiyefahamu uwezo wa Diamond Platnumz? Ni nani asiyefahamu juhudi za kupambania muziki wa Bongo Flava kwa msanii huyo? Sasa kuna moja kati ya posti ambayo inasambaa sana huko Twitter na hata ukipita kwenye baadhi ya kurasa za Instagram kuna watu tofauti tofauti wanaitumia posti hiyo kuiposti wakionyesha appreciations kwa Diamond Platnumz kutokana na jinsi ambavyo anaipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia bendera ya Tanzania, lakini pia anazipeperusha bendera za Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla. By the way, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alikuwa nchini Marekani, lakini this time kwa habari za chini chini tunaambiwa kwamba amesharejea Tanzania na kuja kuendelea na majukumu yake mengine, na alikuwa kule kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, na tuliona picha tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti ikiwemo Busta Rhymes, lakini pia Wiz Khalifa, umeona Akon, lakini pia Snoop Dogg, mzee mzima mkongwe kwenye game ya muziki wa rap, lakini pia msanii ambaye amefanya mengi sana makubwa toka enzi za kina Tupac Shakur huko, umeona, kwa sababu alikuwa ni mwanae sana. So Diamond Platnumz alipata fursa ya kuonana na wasanii tofauti tofauti akiwa nchini Marekani, umeona, lakini pia makubwa yamefanyika bila shaka, na hata kutangaza muziki wa Bongo Flava, lakini pia kutangaza taifa letu la Tanzania na mataifa mengine, lakini pia kutangaza Kiswahili. Sasa miongoni mwa posti ambayo ina trend sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ni ya huyu Mpasho Udaku, umeona, ama Laza Kenya, ambaye kupitia Twitter yake aliposti ujumbe ambao unasomeka: leo hii Snoop Dogg anaongelea Afrika Mashariki, Tanzania, kwa sababu yako Diamond Platnumz. Umeuheshimisha mziki wa Bongo Flava na unazidi kukipa heshima Kiswahili. Mungu akuweke maisha marefu bingwa. Ni miongoni mwa posti ambayo inasambaa sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii juu ya mshikaji huyu ambaye ame appreciate sana kwa Diamond Platnumz na the way ambavyo anapigania Kiswahili na muziki wa Bongo Flava na mataifa ya Afrika kiujumla. Nini wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi na kutazama, mawazo yako ni dropishie hapo, then nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi. I go by the name Rama Angel. Till next time, I